Katika harakati za kutimiza vigezo vya kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nyakati tofauti, makada wanne wa Chama cha Mapinduzi CCM wamejikuta wakipigana vikumbo mkoani Mwanza kusaka wadhamini 450 ili kutimiza vigezo vya kuteuliwa kuwania wadhifa huo. Henry Kavirondo anaarifu.
Naibu Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia January Makamba katika hotuba yake amewataka makada wa CCM wanaowania wadhifa huo kutokichafua chama hicho kwa kupakana matope na badala yake kila mmoja aeleze malengo yake, ambapo yeye amedhamiria kutatua kero za Watanzania na kuwaunganisha pamoja.
Tunajitia aibu wenyewe kwa kupakana matope, kwa kukashifiana. Lakini tatu, kama mtu mzima ukisimama kwenye jukwaa ukaanza kurusha madongo, matope, kashfa, hata wewe mwenyewe unajishushia heshima yako.
Waziri wa Maliasili na Utalii Lazaro Nyalandu binafsi katika ziara yake mkoani Mwanza amesema iwapo atapewa dhamana ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atatumia rasilimali zilizopo kwa kuwanufaisha Watanzania, ikiwa ni pamoja na kuwapa vijana fursa ya kujiajiri badala ya kutegemea kuajiriwa.
Umefika wakati asimame kiongozi mmoja wa wakati ayaambie makundi yote, sasa ni zamu ya kuweka silaha chini, tukibebe Chama cha Mapinduzi, mgombea ambaye anateuliwa na chama chetu, tukiimarishe chama, tushinde, nchi ipite ikiwa salama.
Kada mwingine wa CCM William Ngeleja ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Sengerema mkoani Mwanza, katika dhamira yake amesema baada ya kuteuliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atahakikisha anaboresha sekta ya kilimo na ufugaji ili kuwawezesha wananchi kunufaika na sekta hiyo.
Taifa linafahamu kwamba kabla ya madini kuanza kuchimbwa nchi hii na hata ugunduzi wa gesi uliofanyika sasa, miaka nenda rudi, uchumi wetu ulishawahi kuendeshwa kwa miaka mingi na mazao ya kilimo. Heshima hiyo lazima tuirudishe.
Mgombea mwingine aliyehitimisha safari hiyo ni Jaji Mkuu mstaafu Agustino Ramadhani ambaye kwa mtazamo wa kile alichokizungumza hakikuwa mbali na yale yaliyozungumzwa na wagombea waliopita, kwa kuwa dhamira yake pia ni kuwakomboa Watanzania katika nyanja mbalimbali zikiwemo za uchumi na maendeleo. Henry Kavirondo, Channel 10.